Naomba nichukue nafasi hii pia kutoa shukrani. Wana MDA wameniambia kwamba wamepata michango mbalimbali kutoka kwa wanachama wao. Naomba ufikishe salamu za shukrani sana. Fikisha salamu za shukrani kwa makampuni mbalimbali ya wanamakete ambao nao wamejitoa. Ni kweli niliona, manake na mimi mmeniweka kwenye grupu lenu la wanamakete, mara nyingi huwa napita nachungulia kule.
Tunataka tukusajili. Dirisha dogo.
Nitoe shukrani pia kwa wanavyuo vikuu, wale kaka zetu, watoto wetu walioko wanaosoma vyuo vikuu, kupitia umoja wao nao wameona kwamba wadogo zetu kule wamepata janga, na wenyewe wamejichanga, wameweza kusupport, tumepata hivi vifaa. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kijasiri, ni jambo la kutia moyo, na nina imani kupitia wale watoto na nyinyi watoto ambao leo mko hapa mmepokea hii misaada, mtaendelea kujenga umoja huu wa wanamakete uli uzidi kukua. Naomba pia ufikishe salamu za shukrani kwa wadau wengine. Najua kupitia marafiki zenu aina mbalimbali wamewasapoti kwa kuwaunga mkono. Tunaomba pia mfikishe salamu zetu za shukrani. Sambamba na hilo, kwa kuwa wana MDA mmenijia kwa surprise, na mimi nataka niwapige surprise, na nina imani pia wana Mang'oto mtaipokea hii surprise ninayotaka kwenda kuipendekeza, kwamba lile bweni tuliite Makete Development Association. Nadhani itapendeza sana na itakuwa ni alama ya kudumu kwa vizazi na vizazi vijavyo, ambayo watajifunza na kujua kwamba mchango mkubwa ulitoka kwa wazawa wana Makete ambao wako nje ya wilaya waliojichanga nguvu zao na kuweza kuja kutusapoti. Mmelipokea hilo? Mwalimu mkuu, linawezekana?
Linawezekana, tena kifupi chake ni muda, kwa hiyo tutakuwa very punctual. Nimependa sana.
Ala, unaona mwalimu ameshatafsiri MDA manake muda. Asante sana. Basi sambamba na hilo, nimepokea ombi lingine kwamba sasa kwa umuhimu wa pekee wanaomba mwenyekiti wa MDA awe mgeni rasmi kwenye mahafali ya kidato cha 4 ambaye anatarajia kufanyika tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018. Hilo ni ombi. Nadhani wamelipokea na wataenda kulifanyia kazi. Naomba nichukue nafasi hii pia kutoa